Serikali imetakiwa kuchukua jukumu la kuwaelimisha wafanyabiashara kuhusu usimamizi mbovu ili kukabili changamoto ambazo zimekuwa zikizuia ukuaji wa mashirika mengi hapa nchini. Wakizungumza katika kongamano la uhamasishaji kuhusu usimamizi hatari, washikadau wamesema watu wengi katika ngazi za usimamizi hawana ujuzi na maarifa ya kutosha kuhusu usimamizi unaofaa. Amesema pengo hilo limechangia kufungwa kwa kampuni kadhaa humo nchini. Wamesisitiza kuwa kuongezeka ama kuongeza uelewa na mafunzo katika sekta hiyo kutasaidia sana mashirika kuepuka hasara.
Every year in Kenya, there is a job demand of about 1 million jobs that need to be created based on the number of young people that are being set out there in the market. But quite unfortunate, because the market can only maybe offer 30 to 40% of that.
There is the importance of being compliant with the government. In as much as it seems like it's too much, it's the safest way, because at the end of the day, for me to move from point A to point B without the compliance, I can't do anything.
And also another thing is about the standard operating procedures, so that you're not only operating blindly, but you have a manuscript of things that you need to do, how your company has to do things.